Bora sana kwenye sare ya 1-1 baada ya Michael Sarpong kufunga goli kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ni magoli machache kati ya mengi ambayo nimetangaza, lakini haya ambayo nimeyataja Aziz Ki, Bernard Morrison, kwangu mimi ndo anabaki kuwa magoli yenye historia kubwa zaidi kwangu katika dabi ya Kariakoo.
Unatangaza free kick ya pili na goli la pili la free kick kwenye dabi hii, kwako unajisikiaje?
Na enjoy na ni magoli mazuri. Ukiangalia anafunga, bahati mbaya anafunga golikipa yule yule Aishi Salum Manula ambaye alifungwa na Bernard Morrison, free kick bora sana, chetu tumewachetua. Nakumbuka wakati ule hayati Dr. John Magufuli alikuwepo uwanjani, rais wa Tanzania wa awamu ya tano ambaye alitangulia mbele ya haki, alishuhudia goli zuri sana akiwa na jezi yake upande Simba upande Yanga, na ni goli ambao halijaonekana kwa baada ya lile goli imechukua muda na dabi kadhaa zimepita. Leo hii Azizi Stefane Ki anafunga free kick ya namna ile ile. Tofauti ni kwamba Aziz Ki amepigia mguu wa kushoto, Morrison alipigia mguu wa kulia, na Morrison yuko na nguvu sana katika mguu wa kulia. Aziz Ki anatumia left, lakini golikipa ni yule yule na goli ni lile lile la upande wa kaskazini mwa uwanja. So Aishi Salum Manula nafikiri anakutana na bahati mbaya zaidi na free kick kutoka kwa Yanga. Zote ni nzuri na nimefurahi kuona magoli ya kiwango cha namna hiyo.
Tuisila Kisinda, kiwango chake Tuisila aliyetoka na huyu wa sasa unakionaje?
Alivyotoka alikuwa ni wa moto sana. Sasa hivi amerejea. Ukiniambia mimi nadhani ana kazi ya kufanya. Ametoka RS Berkane ambako alikuwa anaingia na kutoka chini ya Florent Ibenge na akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Amerejea Tanzania. Tulimuona mechi ya kwanza kimataifa, tumemuona akicheza ligi kidogo mechi moja, hajacheza dakika nyingi sana. Leo amecheza dakika nyingi wakianzishwa winga kila na Morocco, kila mtu upande wake. Hajawa na kiwango kizuri sana. Nafikiri yeye mwenyewe anajiuliza kwamba bado sija perform vizuri. Mara kadhaa alijaribu kukimbia katika njia sahihi, akajaribu kupiga cross, akajaribu kupiga shuti, bado Tuisila anahitaji muda, anahitaji kuimprove na kuimprove. Huwezi ukasema ni Tuisila yule ambaye alikuwa anakimbizana wakati ule anacheza akiwa Yanga kabla hajaondoka kwenda Morocco. Kwa hiyo generally tathmini yangu ni kwamba Tuisila bado hajarudi kwenye kiwango chake na anahitaji muda kuingia katika kikosi cha Nabi ili aweze kuzalisha ubora ambao kila mtu anategemea.
Okay, pia nafikiri estimation ya mchezo umeweza kuiona na unafikiri kuna mapungufu gani kwenye timu ya Yanga, kwa sababu nafikiri mna mechi nyingi sana za ligi, lakini pia hata katika klabu ya shirikisho pia kombe la shirikisho. Kwa nafikiri estimation ya mchezo umeiona vizuri na unaona kabisa kwamba kuna upungufu maeneo gani?
Bwana wewe unaniuliza kuhusu mapungufu ya Yanga. Mimi ni commentator unajua eh? Kwa hiyo mimi sio analyst. Kwa hiyo siwezi kueleza sana mapungufu aliyokuwa nayo Yanga au Simba katika huu mchezo, lakini kwa ujumla kila timu ina mapungufu yake. Unajua kwenye football hakuna timu ambayo imekamilika. Yanga kuna makosa wanayofanya, ndio maana wanaruhusu magoli msimu huu tofauti na msimu uliopita, na as well Simba nao wanaruhusu magoli kwa uchache, lakini bado kuna mapungufu ambayo wapinzani wangeweza kuwa makini, wangecapitalize kwenye yale mapungufu. Kwa hiyo siwezi kueleza kwa sababu sio mtaalam sana.